Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani imfikie nabii wetu mtukufu, mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jioni nyingine tena tumekuja katika viwanja hivi kama ilivyo ada yetu ya kuja kila siku, na hapa watu wengi wamefaidika na wamejifunza mambo mengi, na bado tunaendelea na pia kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake na kuweza kufundishana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na mzee wangu pia sijui anaitwaje, naye anasemaje? Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Jero.
Joseph Jero.
Yeah.
Asante sana. Mimi ni Muislamu, sijui Njeru wewe ni una dini? Najua kuna watu wana dini wengine hawana.
Mimi ni Mkristian.
Mkristian. Asante sana, karibu sana. Maswali gani ambaye umetuandalia pengine tungetaka kuuliza Waislamu ili tuone kama tunaweza kuyajibu ama namna gani?
Nilikuwa nauliza kwa nini Waislamu amuamini ama amufanyangi Holy Communion kulingana na Biblia vile nasema ama maandiko matakatifu ya Mungu.
Naam.
Ninaona kuna baadhi ya maandiko ambayo inaongelea kuhusu Holy Communion Yesu alifanya na mitume wake, na akasema wawe wakifanya hivyo kwa makumbusho yake. Sasa mimi nilikuwa nauliza kwa nini Waislamu amfanyangi Holy Communion hata na SDA, lakini sasa hatuko na SDA hapa ya, na iko kwa Biblia ya, na maandiko ndio haya sasa nimekuja naye.
Naam.
Oho, wacha mimi nitasoma. Ya kwanza inasema Mathayo.
Soma hiyo yako.
Okay, Mathayo 20, 26 26.
Naona angalia pia mwalimu. Tumpelekane sambamba na yeye.
26 ama nimekosea, 26 that. Inasema hivi nao walipokuwa wakila,
Kila chakula eh?
Si chakula, hawajasema chakula, nimesema wakila.
Okay.
Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kidogo tu, lakini namwambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku zile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Hiyo ni Mathayo. Twende ingine. Tuko sawa? Yako inasema aje ama tunaenda tunasoma hivi?
Sawa. Ndio hivyo tu.
Inasema hivyo.
Hivyo hivyo tumesoma.
Haya, sasa hiyo ingine inasema Marko 14. Twende kwa Marko 14. Marko 14 mstari ni ule wa 22.
Marko 14:22.
Ya, ngoja kidogo mpaka 25. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, ni Marko tena, akabariki. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapo unywa mpaka katika ufalme wa Mungu. Naenda hivyo. Twende hii ingine ndio sasa nimalizie. Atumwa ni Matendo ya Mtume 20, Matendo ya Mtume, sorry. Ndio hiyo nime nini, kuna mahali Matendo ya Mtume 20 saba. Ngoja, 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 ngoja. 20 saba. Inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiasimu kusafiri siku ya pili yake, naye akavuliza maneno yake hata usiku wa manane. Wacha ikomee hapo, hiyo haijaongea sana kuhusu hiyo. Sasa hizo mbili ndio zimeongelelea zaidi, na hiyo yako ambayo ndio inasema hivyo. Sasa mimi swali yangu nafikiria niliuliza ni kwa nini hamuamini mambo ya Holy Communion na imeandikwa kwa Biblia? Why? Sasa mimi ndio nilikuwa nataka sasa na nyinyi aidha mnisomee maandiko ile inasema tunakosa kuamini hivi sababu ya hii na hii. Sasa Wakristo wanaamini sababu imeandikwa kwa Biblia
Sisi hatuwezi amini kwa sababu kwanza Waislamu
na kwa maandiko. Twende pale bandari ya Disaba ndio kama haiwezi vika kwa sababu
itakuja tu.
Si waziwazi ni kelele.
Kwanza kitu ya kwanza, wanaoamini Yesu alipeana mkate na akala akasema ni mwili yangu, si Waislamu, kwa sababu Waislamu hawaamini ya kwamba Yesu hii, kwa sababu hii maneno ilikuwa inafanyika wakati mnasema alikuwa anaenda kufa, sio? Ni wakati alikuwa anaenda kufa, kusulubishwa vile kulingana na imani yenu vile mnaamini.
Wakati alikuwa kulingana na imani yetu vile tunaamini.
So hebu ngoja kidogo. Naam. Kwanza mambo ya Holy Communion. Holy Communion si ya Waislamu. Waislamu hakulagi hiyo mambo ya mkate na nini. Wanaokula hiyo mambo ya mkate na kunywa divai, si ni divai eh? Na divai ujue ni pombe, unajua kama hujui?
Mimi sijui kama divai ni pombe.
Divai ni pombe eh? 9:4 Mwanzo Nuhu.
Na ongoja usiende hapo kwanza. Ninakuuliza kama divai ni pombe, na mbona alisema mkinywe hiki kikombe na ndio damu yangu, kwani imekuwa tena ni damu?
Ndio maana alikataa akasema hata kunywa.
Ndio naona ukiangalia unaona hiyo andiko imeandikwa, ameongea na hapo chini kuna akapeana answer, akapeana nini?
Anza akasema
Akasema so, rudia hapo, hebu soma hapo, soma hapo chini, soma tu moja ya hizo tu, zote zinaongea kitu moja,
Zote zinafanana.
zinafanana zote mbili.
hizi mbili zinafanana hapo mwisho. Kuna kitu amesema hapo, but soma.
Inasema tuanzie 26 tu. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu.
Aha.
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweeni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Semaje? Aha.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Yesu anawaeleza mambo ya hiyo ni alikuwa anatoa ya ukumbusho wake, na hapo chini akasema kuanzia sasa sitakunywa hii sasa hii ya uzao wa mzabibu mpaka nitakapokunywa hii mpya katika ufalme wa mbingu.
Wa mbinguni
Kwa hivyo kuanzia saa hiyo alisema hata kunywa tena.
hata kunywa tena.
Hata kama amesema hata kunywa tena, na wewe utakunywa, na ameikataa.
Ndio maana sio kunywa.
Unaona sasa si
Unajua alikuwa anasema hivyo kwa nini?
alafu
Ngoja kwanza, hebu nieleze alikuwa anasema hivyo kwa nini? Sababu gani alikuwa anasema hivyo?
sasa yeye ni katika ile mfano amepatia wanafunzi wake ya kwamba si alikuwa anasema ataenda kuuawa.
Ehe,
Sasa akasema mkule hii mkate, mwe mnanikumbuka, hii ni mwili yangu, sio? Na hii damu na hii divai ndio damu ya eh?
ndio damu yake.
Sasa kwa kusema tu ukweli, hata saa zingine waandishi wanatuchanganya sana. Mkate inaweza kuwa mwili ya mtu.
Aje. Yeye si waandishi. Yeye unasikia hiyo ni nani alikuwa anaongea hivyo?
Unajua
Ngoja nijibu kwanza.
ngoja kidogo.
Na si unijibu nani alikuwa anaongea hivyo?
Aliyekuwa anaongea hivyo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ni Yesu Kristo. Ni Yesu ama ni nani?
Maneno haya tunapewa na mwandishi ambaye ni Mathayo, si ndio ameandika maneno ya Yesu?
Kwa hivyo ngoja, sawa, yeye ndiye ameandika.
Si ndio ameandika maneno ya Yesu?
Na kwa hivyo hakuna haja ya kuamini maandiko yote ya Mungu hata kama ni ya Korani, sababu iliandikwa na mtu.
No, no, no. Unajua kila ngoja, ngoja kidogo.
Ah, no, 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 aje sasa. Unajua ukiingia hapo hivi ni kumaanisha hii Biblia hakuna ati Mungu aliandika wewe mwenyewe, ni yani ni kupitia yani watumishi wake ama mtu kama wewe amemuongelea na Roho Mtakatifu.
Najua kwanza, najua vile ulikuwa umeniuliza swali, umeniuliza hata hatufai kwenda mbali kwa sababu wewe uliniuliza hivi, nyinyi Waislamu mnakulaga Holy Communion?
Ama mnaamini
Nikakwambia sisi Waislamu hatuamini Holy Communion na hatukukulagi hiyo.
Kwa nini?
Hatukuli kwa sababu hatujaambia
Swali yangu ilikuwa hiyo hiyo na iko kwa Biblia.
kwa sababu katika kitabu chetu hatujaambiwa tukule hiyo kitu. Hatujaambiwa kitu kama hiyo. Hata hakuna habari kama hiyo.
Kwa hivyo ni kumaanisha hivi na si ati tuna nini.
Unaona?
Kwa hivyo ni kumaanisha amwamini kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sisi nyinyi Waislamu.
Sisi Waislamu kwanza, kitu ya kwanza hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ngoja kidogo.
Sasa unajua kama muamini hiyo swali hakuna haja.
Sasa sasa mbona umeenda?
Sasa ona kama muamini kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Sasa unajua, ngoja kidogo.
Sasa unajua hiyo ni kung'ang'ana na oh, sawa nimetulia.
Angalia mtu akiuliza angalia mtu akiuliza kitu.
Basi kwa hivyo nilikuwa naona
Ndio mimi nauliza hivi. Ukiniuliza kitu, usitake mimi niende vile wewe unataka. Hata wewe nikikuuliza kitu, usitake wewe nisitake wewe na wewe vile unataka niende. Hata
mimi sikuwa nataka ati ukubali vile mimi nataka, lakini nilikuwa nauliza, lakini ukanyi
sasa umeniuliza hivi, mnaamini nyinyi Waislamu kama Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Sasa mimi ni ungeningojea nikueleze tunaamini hivi na hivi na hivi, hivyo tu.
na maandiko. Okay, sawa, nimetulia. Pole, nisamee.
Unaona sasa?
Amwamini Yesu Kristo sio mwana wa Mungu.
Haya, reason why tunaamini Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu kitu ya kwanza Mungu hazai. Sawa? Kwa sababu wana wanapatikana kati ya mwanaume na mwanaume na mwanamke ndio kunapatikana wana. Sawa? Eh? So Mungu hazai, hana bibi, eh? So Mungu ni kuumba, anaumba, hao wanaumba wanakuwa viumbe vyake. Unaona sasa?
Okay, sawa.
Eh? Na neno nijamaliza na
Nyamazia hapo. Malizia hapo. Nikuonyeshe no, na maandiko.
neno wana wa Mungu ilikuwa inatumikana kwa Biblia kuonyeshana watu wazuri ama watu wema, ndio walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, kwa sababu sio Yesu ameitwa sana mwana wa Mungu katika Biblia, wako wengi. 15 ngapi? 9.
Si ungoje kwanza, usiende hapo kwanza, nikuthibitishie kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Haya, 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 sawa.
Ngoja kwanza.
Nimekutoka nini?
Njoo, ngoja kwanza.
Mpige pasta basi. Hapa nitumie message kuuliza kwa wapi.
Tena maandiko yake amejibebea maandiko ya sawasawa, amejibebea leo, amejibebea sana.
Hebu tuende John 3:16. Yaani nikuthibitishie, yaani sio mimi, ni vile maandiko mimi nasema ya Mungu inaongea kuhusu Yesu Kristo.
Haya, asante sana, ni mzuri.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea kidogo.
Endelee kidogo.
Ama mimi nikusomee, ngoja wewe, wacha nisome. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alifanya nini? Kuna koma. Aliupenda ulimwengu. Maana hakuwa anataka ulimwengu upotee.
Usiongeze yako.
Okay, sawa, siku okay.
Wewe soma tu ile iko hapo.
Hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe pekee.
Ili kila mtu amwaminie, kila mtu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alimtoa mwana wa pekee. Mwana ni nani? Kama unasema ati asai yeye sana mwanamke.
Ngoja kidogo. Ndio mimi nasema hivi.
Wacha nimalizie kwanza. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Yaani kama hujamwamini yeye huyo mwana wa Mungu tayari umehukumiwa,
Ndio nani sasa?
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu Yesu
Ndio nani sasa huyo mwana?
Huyo
Kristo.
Andiko.
Na wacha kunichanganya nani?
katika maandiko uliyotoa, wewe kidogo tu. Sikuchanganyi. Nasema hivi, katika ile andiko umetoa 3:16 mpaka pale umesoma, haijasema ni nani, imesema kuna mwana wa Mungu wa pekee.
Haijasema
Ngoja, okay, sawa,
Na kidogo tu, wacha ni mimi sio nimekuachia nafasi kwa sababu mimi nikiangalia, ngoja kidogo, hata si Muhammad hata yuko huko kabisa.
hajasema ni nani sasa huyo? Wewe kwako ni nani? Muhammad. Okay, sawa, nieleze.
Nikiangalia katika Biblia kwanza wamesema mwana wa pekee, lakini Biblia nikiichambua naona kuna wana wengi sana wa Mungu, hata si mmoja. Sasa mimi nashangaa wa pekee ni yupi na si wa pekee ni nani, kwa sababu ni wengi. Ama ni wataje?
Mwana wa pekee.
Ni wataje? Kwa sababu hapa kwanza wamesema mwana wa Mungu wa pekee, lakini haijasemwa ni mwana yupi. Sawa, jina haijapeanwa, sawa.
Na
Lakini mimi naona kuna mwana mwingine jina yake ametajwa kabisa.
amegonja kwanza, ametajwa kabisa, si ndio?
Ehe.
Lakini hii andiko inasemaje? Mungu inaanzia na Mungu. Jinsi hii Mungu
Hata wale wengine ni wa Mungu, kwa sababu hata wewe si ni wa Mungu.
alimtoa.
Hata wewe ni wa Mungu.
Anasema alimtoa.
Hata ule alitolewa.
Aliwatoa. Okay, ni sawa sawa, soma hapo.
Haya tuone sasa.
Yaani Mungu akatoa mwingine.
Ngoja kidogo, utaona mwingine. Kuna mwingine bado. Hujaona mwingine?
Labda kama ina sawa. Haya.
4:22 kitabu cha Kutoka.
Ngoja kwanza.
na ni wengi, sio mmoja.
Tena si moja.
Ngoja kwanza. Tunaenda pamoja, hata mimi niko na kutoka.
Oh, tuende na moja. Wewe Kutoka. Na leo umejipanga 4:22.
1:20.
4:22.
4:22 kitabu cha Kutoka. Huo ni mwana wa kwanza, tutaenda kama nitakutajia kama wanne ama watano.
Hapa. 22.
Inasema nawe mwambie Farao.
Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu amwambie Farao. Tunajua hiyo kisa.
Ngoja kwanza. Nisome mpaka wapi?
Soma 22, tutateremka tu, nitakuwa tu.
Ngoja kwanza mimi nitasoma alafu wewe usome, sawa? Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi.
Aha. Ni Mungu huyo? Ama si Bwana si Mungu?
Ngoja kwanza. Nawe umwambie Farao,
Aha. Aha. Hii ni habari ya Musa, ujue.
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Anasemaje Mungu? Israeli. Aha.
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Endelea bali unataka.
Sasa hapo imaanishi hivyo.
Ngoja kidogo.
Hapo hamtanichanganya, haimaanishi hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Hapo sitakubali, haimaanishi hivyo.
No, no.
Taratibu, tunaenda tu vizuri.
Unajua kuna
Tunaenda tu vizuri.
Si vita, lakini hata nikipea mtu yoyote tu hapa.
katika mahojiano si lazima. Ngoja kidogo.
Ngoja kwanza, si ngoja.
Huyu ndio mwalimu, huyu ndio mwalimu, huyu ndio
Ongea na
Sawa, hata wanajua Biblia, si hata wajui.
mwalimu. Ndio mwalimu huyu.
ndio
Unaongea na huyu mwalimu.
Wasome ile yangu, wasome ile yangu nimekupea na wasome hii, kuna tofauti kubwa sana.
mimi nasema hivi. Ongea na mimi. Ongea na mimi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Huyu ni Mungu alisema, Mungu akasema.
Ndio.
Kwani ile ingine ni ya nani? Nani akasema?
Sasa unajua hapa sasa kuna hapa mimi hatuwezi elewana. Sasa nitasema hivi, okay.
Sasa wewe ngoja kidogo. Kwani wewe unataka iende vile unataka wewe, sio vile maandiko imeenda.
Si ati mimi nataka.
Maandiko imesema Musa, unamjua Musa?
Musa namjua.
Ndio anaambiwa na Mungu amwambie nani?
Israeli.
Farao.
Farao, ya kwamba Israeli ni nani kwanza?
Ambie, sorry, ambie Farao. Israeli ni mwanangu. Israeli si ni
Yakobo.
nchi fulani.
Ni Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israeli baada ya kupigana na yule malaika.
Yakobo.
Ukumbuki hiyo kisa?
Ni sawa.
Ngoja kidogo, unakumbuka hiyo kisa ama tusome?
Nakumbuka.
Walipopigana na malaika akamshinda yule malaika, alimwambia, alimshika katika paji la mguu wake akasema mpaka mbariki, akamwambia kuanzia leo hutakuwa unaitwa Yakobo, kuanzia leo utakuwa ukiitwa nani?
Ambariki Israeli.
Israeli. Kwa hivyo huyu ni Yakobo. Musa anaambiwa mwambie Farao ya kwamba Yakobo ambaye ndio Israeli ni mwanangu mimi na ni mzaliwa wa kwanza wa nini? Maana ya firstborn? Mzaliwa wa kwanza.
Ate nini maana yake?
Mzaliwa kwako nyumbani siko na watoto? Si uko na mzaliwa wa kwanza? Tunamuita kwa wazungu wanamuita firstborn. Si ni kweli? Sasa hapa Mungu anasema firstborn yake mwanake firstborn ni nani?
Hapo
Hapa
Sio mimi.
ni sawa.
kulingana na andiko.
Sio ni mimi.
Sio wewe, hata kama utakataa sawa.
Unajua kama ingekuwa ni mimi ingekuwa ni shida. Mimi sijasema, na tena umesoma yako.
Andiko linasema andiko. Andiko.
Amesema mtoto wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza wa Mungu firstborn ni nani?
Israeli. Ama anasema aje hapa?
Si Biblia yako hiyo.
Si ni Israeli.
Israeli ambaye ni Yakobo, si ndio? Kwa hivyo ndio firstborn ya Mungu kulingana na Biblia.
Hebu rudia tena.
Bana.
Rudia tena.
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu
Kumbe Israeli ndio firstborn ya nani kwa mujibu wa Biblia?
wa Mungu.
Yesu atakuwa wangapi?
Sasa Yesu atakuwa namba ngapi? Kwa sababu kuna firstborn tumeshapata. Sasa mpatie Yesu nafasi yake sasa.
Ebu okay, ebu nini nitakuoti mahali mimi sijadhirika. Ebu quote ingine, maandiko ingine.
Sawa.
Quote ingine, mimi nitaquote ingine. Quote hiyo nitaenda hata mimi kwa uchambuzi kidogo.
Ufanye uchambuzi nyumbani zaidi.
Okay.
Nikuongeze mwingine.
Ongeza mahali ingine, maandiko ingine inaongea kuhusu mwana wa Mungu mwingine.
Nikuongeze mwingine. Mathayo ngapi? Eli wa nini?
Twende kwa Zaburi
10 Zaburi 2:7. Kuna mwingine huyo tena.
Ngoja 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 ngoja. Twende twende, usinikimbize sana Zaburi.
Zaburi 2:7. Hata sikimbii. Naona wewe, naona ni uko slow slow. Sasa nataka twende slow hivyo hivyo.
Naenda Zaburi, Zaburi, Zaburi.
Sikonde.
Zaburi 2:7.
Tunaenda taratibu.
Na muangaliaga ile ya Mathayo 15 heri wapatanisho ataitwa
Ngoja. Zaburi
Shapata.
7.
2:7.
Soma Zaburi 2:7. Hiyo ni huu ni Daudi.
Nitahubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Aha. Aha. Huyo naye ni nani? Zaburi ni ya nani?
Nitaihubiri, ngoja kwanza na mimi nisome bwana.
Haya, soma basi.
Soma, soma, hamna shida.
Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Aha. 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 Huyo naye ni nani?
Anasema wa kwanza, huyu amesema mwanangu.
Kumbe ni huyu ni mwana, na pia huyu ni mwana.
Amesema mwanangu, si wa kwanza.
Na kumbe naye
Mbona huyu anasema ni sawa?
Si atakuwa wa pili huyu?
sasa sio ni mwanake huyo.
Huyu atakuwa wa pili kwa sababu si wa kwanza yupo, ndio maana hakusema wa kwanza. Si wa pili yupo, wa kwanza yupo tayari. Ndio maana hajasema wa kwanza hapa. Kwa sababu tayari si wa kwanza yupo. Kule kwa Kutoka alisema ni wa kwanza.
Hiyo ni mbili.
Hapa hajasema amesema yeye ni mwana amemzaa.
Tuende kwa ingine. Niongeze.
Amesema ni mwanake.
Huyo mwanake.
Sasa huyu ni wa pili.
Tuongeze ingine.
Yeremia.
Yeremia 31:9.
Sikatai.
Endelea, toa yako Yeremia.
Yeremia. Yeremia. Taenda Sambuzi, Yeremia, Yeremia, Yeremia.
Ndio ndio vizuri usome unapatikana hivi.
Yeremia.
Sasa wewe ni mzuri sasa kwa sababu kwanza wewe unasoma yako na tunasoma ile. Sasa at least tunaenda vizuri.
Yeremia, Yeremia ngapi?
31:9.
31:9.
31:9.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli
Mungu anasema mimi ni baba wa Israeli na Ibrahimu.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza kwangu, ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Endelea, teremka chini.
Lisikieni neno la Bwana, enyi mataifa.
Aha. Utulia hapo.
Ngoja kwanza sikia. Watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Aha. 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 Aha.
Katika njia hiyo Hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Aha. Aha.
Sawa.
Kwa hivyo wa kwanza ni wangapi? Wako wangapi?
Tatu.
Wawili.
Wawili. Wa kwanza.
Na kuna mwingine wa Daudi pale katika Zaburi 3.
Mathayo sasa.
Haya, Mathayo 15:6.
Wa kwanza ni wawili kando na Yesu Kristo.
Toa. Kama Yesu bado.
Bado na Yesu bado.
Yesu hata hajatajwa bado. Haya. Haya, tuende kwa wengine.
Inasema heri wapatanishi.
Ngoja kwanza. Mathayo.
5:9.
Mathayo
5:9 Mathayo.
5:9.
Heri wapatanishi,
Aha.
Yes.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kwa hivyo wale watu wanapatia.
Ngoja kwanza nielewe na hiyo kwanza vile namaanisha. Unajua kuna vile understanding of this maandiko ama maandiko ya Mungu ndio inaletaga utofauti mwingi sana.
Haya.
Sababu saa hizi unasoma maandiko vile nitaelewa according to my understanding, ndio sasa nitaondoka niende nifungue kanisa yangu pale, sababu nimeelewa kitu kingine tofauti na ile nimesomewa pale, ama niende madhehebu fulani.
Kuja tu hapa tu.
Ndio sasa unaona makanisa zimekuwa mingi sana. Wacha tu, umesema 9.
Soma 9.
Umesema 9 ama 8?
5:9.
9 hiyo.
5:9, anzia hapo.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ehe.
Wana wa Mungu.
Tueleze inasemaje?
Kulingana vile mimi naelewa. Wapatanishi, kitu ya kwanza hiyo neno wapatanishi unajua inamaanisha nini?
Kama Kofi Annan, Kofi Annan mojawapo upatanishi mwana wa Mungu.
Yaani ni ukiona, yani kupatanisha wale wamekosana, kupatanisha. Sababu hao wanapatanisha mwenye amekosana na mwingine, hao wataitwa wana wa Mungu.
Wataitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wana wa Mungu wana bado wanaongezeka.
Haimaanishi kama vile Mungu alivyosema mimi Mungu, alisema mimi Mungu jinsi nitamtoa mwana wangu wa pekee. Hiyo ni tofauti na hiyo bwana, tafadhali. Unajua sasa kuelewa sasa.
Sasa huyo mwana wa pekee hajatajwa jina.
Kuelewa sasa hapo ndio sasa nimekuambia
Hajatajwa jina. Labda utolee jina yake. Huyu hiyo andiko ulisoma mwanzo alijatajwa ni nani? Imesema tu. Haijasema ni nani.
Na aliyekuwa anasema ni Yohana, sio
Na mimi nakuuliza
Tena ni Yohana mwandishi ndio alikuwa anasema hayo maneno, hata sio Yesu mwenyewe.
wakati ngoja, kuna maandiko inasema isipokuwa sikumbuki, wakati malaika alimkunjia Mariamu, kuna maneno alimwambia. Unajua hiyo maandiko nitolee.
inasemaje?
Wakati malaika wa Mungu alitokea Mariamu akamwambia atazaa na atazaa mwana na ataitwa Yesu Kristo. Unajua hiyo maandiko ni vile sikumbuki iko wapi, ningekusomea hiyo maandiko. Inaongea kuhusu vile Mariamu aliambiwa na akahuzunika sana moyoni mwake, akamuuliza nitasaaje, nitapata mimba namna gani bila kumjua mwanaume. Hiyo maandiko iko kwa Yohana, ni vile sikumbuki vizuri. Unaijua hiyo? Hapana, unaijua. Mimi ni vile hiyo maandiko nimesahau kusema ukweli, ningekusomea.
Utakuja naye kesho, haina shida. Kesho utakuja naye. Lakini mimi nauliza
Utanipea ruhusa? Hapana, hapo ndio nitakuonyesha mahali Yesu Kristo sasa ametajwa kama kuwa mwana wa Mungu.
hivi, maandiko iko hapa, kitabu ziko hapa. Saa hii Yesu yuko wapi saa hii tunaongea?
Hiyo jibu hiyo sio bana, hata haina sense hata yoyote. Wewe ningojee kesho na
Nauliza hivi. Hapana, nauliza hivi.
maana ukianza kusema ati Yesu Kristo ako wapi, unamaanisha aje?
Nauliza hivi. Mimi na sisi kama Waislamu tunajua Yesu saa hii yako kule kwa Mungu, kule mbinguni. Ama wewe uamini hivyo?
Mimi naamini hivyo.
Unaamini yako kule mbinguni? Kule mbinguni sasa huko cheo chake ni gani?
Ati cheo chake ni gani?
Cheo chake huko wakati alipanda juu mbinguni, cheo chake kule mbinguni ni nani? Ni Mungu, ni mwana wa Mungu, ni nani?
Si ni mwana wa Mungu?
Kule mbinguni.
Si ndio?
Unaonaje tuulize Biblia kwa sababu Biblia imetueleza.
Sasa wewe unajua kitu ya kwanza ile mimi tunakosania na wewe, sio tunakosana kwa ubaya. Kitu ya kwanza uliniambia uamini Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu. Yaani wa nini Waislamu.
Ngoja kidogo. Nini nimekwambia hiyo ni kitabu chetu.
Hiyo ni imani yake.
Lakini hii ni imani yangu hiyo.
Oh, imani.
Nani?
Oh, hata
Ni imani yangu.
Tena na imani yake.
Ndio nikasema hivi,
tuvumiliane.
kwa sababu wewe ndio mtu wa Biblia.
Lakini nilikuwa nataka wewe umeniambia kesho, ngoja
Mwalimu huyu.
Ngoja kidogo. Ndio mimi
ngoja usingoje hata wewe kidogo. Umeniambia kesho nikuletee maandiko ile inasema kana ya kwamba Yesu Kristo, wachana na hao wengine wana wa Mungu, watu wale wanapatanisha ati wataitwa wana wa Mungu. Nikuletee hiyo maandiko, nitachambua kesho Mahali inasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza Roho Mtakatifu kwa sababu hapa Roho Mtakatifu ametuambia Yesu ni nani kule mbinguni. Unaonaje?
Ati alikuwa anataka
Tunataka Roho Mtakatifu atuambie Yesu kule mbinguni yeye ni nani. Unaonaje? Biblia iko hapa.
kuuliza Roho Mtakatifu,
Tuulize Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo ni nani kule mbinguni?
Unaonaje?
Haina shida.
Matendo
Hata mimi ni vizuri sana ningejua.
ungejua eh? Haya, enda Matendo ya Mitume.
Ngoja kwanza.
Matendo ya Mitume, Acts of
Na unikumbushe hiyo maandiko imesema wana wawili wa Mungu. Niandike mahali niende nikachambue kidogo.
Usikonde, usikonde, usikonde.
Sikataangi, mimi sikatai.
Usikonde kabisa.
Haya.
Ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Usiniharakishe. Hao wote wanataka kusikiza.
7:55.
Umesema Mathayo
7:55 Matendo.
7. Matendo ya Mitume.
tena. Ndio hii saba.
Acts of Apostles.
Ndio hiyo. 10.
7:55, enda 55, 7. Matendo ya Mitume 7:55.
Nimejua mahali naenda. Si nimefika mpaka hapa 55 ndio hiyo.
55, alafu tunateremka na tunateremka.
Sema.
Tuanzie hapo sasa, soma.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Ni nani huyo kwanza?
Stefano.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. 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 Endelea.
Akasema, tazama.
Aha.
Na sasa kwanza tukifika hapo, tusiongonje kwanza. Si umejua Yesu Kristo ni nani sasa?
Nini?
Umejua Yesu Kristo ako wapi na ni nani?
Hajasema tu teremuke. Teremuka. Mbona unakataa kutoka, unataka kutoroka? Wewe toroka.
Hapana, sisi sitoroki. Sasa ni hapa 56.
Endelea, endelea.
Haya, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Mwana wa Adamu ni nani?
Kumbe huyu mwana wa Adamu.
Ngoja kwanza, hebu nikuulize swali. Mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Na Yesu kwa hivyo ngoja kwanza, si ni Yesu mwana wa Adamu?
Kwa hivyo tunaambiwa
Na ulikuwa unasema ati Yesu Kristo ni nani?
kumbe kule mbinguni, kumbe Yesu wakati alipofika mbinguni, ile cheo alipewa ni mwana wa nani?
Sio cheo.
Ni nini?
Umesoma hapa imesemaje?
Sasa unaona kuna cheo na kwa
Ako mbinguni. Stefano akasema nimemuona mwana wa nani?
Ngoja kwanza, mwana wa Mungu.
Hapa imesemaje?
Rudia tena. Rudia tena.
Ngoja kwanza, sorry.
Labda sioni.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Na nani? Ngoja kidogo. Stefano aliona mwana wa Adamu ama mwana wa Mungu?
Sikiza kwanza, siwache kwanza nimalizia, wacha kunini katikati, sababu utanichanganya akili.
Ndio mimi nataka unijibu hapo. Haya, malizia. Malizia.
Zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ngoja kwanza. Akapiga kelele kwa sauti kuu, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasiba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
Wakapiga.
Walirukia nani? Huyo Stefano.
Stefano.
Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Wakafanyaje? Na mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Unajua ni kwa nini? Ngoja kwanza.
Usiweke kwa nini? Usiongeze mambo yako.
Mimi siongezi hapa.
Usiongeze hata shilingi moja.
Ni according to my understanding. Kwa nini
You understanding?
Ndio tunakataa hiyo sasa hiyo.
Hiyo understanding yako
na mbona mimi unataka nikubali hiyo understanding?
mimi si understanding hivyo. Mimi nasoma vile ilivyo, sijaongeza sijapunguza.
Unajua ni kwa nini? Ngoja. Unajua ni kwa nini walimpiga? Twende pole pole.
Hatuongei mambo ya kupiga, tunaongea kuhusu mwana wa nani?
Hapana.
Wacha mambo ya kupigwa. Kupigwa ni hiyo story nyingine kule chini. Wakati Stefano ako na Roho Mtakatifu, ameangalia, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hebu nieleze kwanza. Sababu umekataa nikueleze kwa sababu walimkasia macho, wakamsijui, wakamtoa nguo, wakampiga.
Kwa sababu
Sababu hao hawakuamini, walikuwa naona sasa Stefano.
ngoja kidogo. Wapi imeandikwa hakuamini?
Hebu nitolee hiyo.
Unajua uwezi. Unajua according to ya nini knowledge.
Wewe unaongeza mambo ambayo haiko kwa Biblia.
No knowledge.
Kwa nini unaongeza vitu ambayo haijaandikwa?
Okay, sawa. Okay, sawa, nieleze.
Usiongeze kitu ambayo haijaandikwa.
Okay, sawa.
Huyu Stefano amejaa Roho Mtakatifu, akatazama juu mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, na baadaye akaona milango imefunguliwa, na akaona katika hiyo milango baada ya kufunguliwa, upande wa right wa Mungu amesimama Yesu kama mwana wa Adamu. Hakusema mwana wa Mungu. Na huko ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hivyo wewe huwezi kulazimisha ikuje mwana wa Mungu na hali Biblia imesema mwana wa Adamu.
Okay, sikatai
Kwani nauliza kwa kidogo, at least tuelewane. Kwani wewe uamini Yesu ni mwanadamu?
mimi siamini kama Yesu Kristo ni mwanadamu.
Haya, wacha niulize Biblia kama ni kweli.
Mwanadamu
Timotheo, kwanza kidogo, Biblia iko tu, itatujibu tu. Hakuna hata usikonde, hata usiwe na haraka.
si ati ni kukonda.
Pole pole tu. 2:5 Timotheo wa kwanza.
Hataki kukonda.
Alikuja kwa mfano ya mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu.
Hiyo utanitolea hiyo haya. Hiyo basi unasema alikuja kwa mfano wa mwanadamu, utanitolea.
Hiyo maandiko nitakuja naye kesho ya kukuonyesha kana ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na alikuja kwa mfano ya, yani aliingia kwa mfano ya Mungu.
Naam.
Inasema kwenye kuandika
Roho ni roho, ni roho aliingia.
Oh, yeye ni roho, yeye si binadamu. Haya.
2:5 nasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Aha. Nani huyo? Eh? Rudia tena. Nani? Eh. Kumbe Kristo, Biblia inasema Yesu ni nani?
Hebu hiyo maandiko yako.
Ah, soma yako.
Haina shida.
2:5 Wakorintho wa kwanza.
Hebu ngoja kwanza. Mimi napenda kuangalia ndio sasa kama ni kwenda kuchambua
Ah, sawa sawa. Mimi niko na time na niona nimekupatia time.
Hata kesho nitakuja. Mtakuwa hapa?
Ah, kawaida, kawaida si unajua.
Si
Sawa sawa.
Haya.
kila siku tuko hapa.
Eh? Umesema ma?
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5 wa kwanza.
First Timothy 2 verse 5.
Timotheo, first Timothy.
Nasemaje?
Waamuzi.
Soma hiyo Timothy. Second.
Second ndio hii. Timotheo
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza, sorry.
wa kwanza wewe ndio umesema ehe.
Wa kwanza. Ah, 2:5. Toa. 5.
5.
Soma. Wacha some yake, pengine ile inaweza kuwa sawa.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ehe. Nani huyo?
Mpatanishi.
Soma tu usione hapa.
Soma, soma, tunaona anaogopa kusoma.
Si ungoje kwanza nimalize. Mwanadamu Kristo Yesu.
Nikuwa imesema kweli uongo?
Ni kweli imesema hivyo.
Sasa umekubali?
Kubali kama Yesu Kristo.
Umekubali hivyo? Imeandikwa.
Nimekubali hivyo.
Ubarikiwe sana.
Alikuja kama, yani wakati alikuja huku duniani alikuja na mfano wa Mungu, wa mtu wa Mungu.
Wapi imeandikwa? Hiyo maneno unasema imeandikwa wapi?
Si uongoje kesho nitakuletea hiyo maandiko.
Kesho.
Na mimi ndio nakuuliza, ni sawa sawa sawa. Sikatai. Hii maandiko sawa, mimi sikatai nayo, but nitaenda uchambuzi kidogo sababu inaongea kwingine kama vile nimekuambia nitakuletea. Inakuwa ni Joanna something. Wakati malaika alikujia Mariamu, hiyo hiyo ndio narudia tena. Luka, bas, thank you very much. Wacha nimsomee sababu hakuwa na amesema yeye hajui kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wacha nikusomee. Umefanya vizuri sana kwanza.
Haya.
Nisaidie kwingine bwana.
Ah, sawa.
Ngoja, ngoja. Thank you very much. Ngoja. Luka.
Na mimi nashangaa leo na mimi nashangaa una Roho Mtakatifu wewe?
Ngoja kwanza. Si ungoje kwanza.
Haya.
Mstari wa ngapi?
Ah, unamsai? Ah, usomee 2:6. Luka.
Aya. Ikawa katika kukaa huko siku sa basi ndio hii hata nimekumbuka kwanza.
Haya, haya, so.
Ikawa katika kukaa huku siku zake za kuzaa zikatimia.
Aha.
Huyo ni nani?
Mariamu.
Akamzaa mwanawe
Aha. Fungua mimba.
kivungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la
Aha. Za kitoto. Aha. Holi la ng'ombe.
Kulia ng'ombe.
hata hiyo maandiko sio hiyo wewe, sio hiyo
Sio hiyo.
Amekuvuruga.
holi,
Ah, hiyo ndio mtu amempa wrong.
Umeona amekuvuruga.
hapana, hapana, hiyo sio hiyo sio hiyo, hiyo nimekataa.
Msaidizi amekupatia andiko wrong. Haya. Ah.
Kuna ile, kuna hiyo hiyo ndio nasema, ndio nataka, sitaki mtu aniulize sasa.
Wewe unafanya research yako kesho, kesho kuja naye.
Wacha niende nifanye research, sikufanya, nitakuletea na ukue hapa kesho.
Sasa kesho tuko tu.
Ile Maria ni malaika alimunjia Mariamu. Na akamwambia Atapata mimba, utazaa mwana.
Utazaa mwana na jina lake utamuita Yesu.
Yesu ndio hiyo. Sasa wacha nikuje na hiyo maandiko kesho, na mbarikiwe sana.
Utakuja saa ngapi?
Saa ngapi unakuja?
Kwani saa hii mnakuja saa ngapi?
Si mapema, saa 10.
Mapema.
Saa 10:30.
Mungu akinijalia nitakuja hapa mapema sana. Asante sana.
Tusalimiane tu kwanza. Najua kusalimiana ni mzuri ama namna gani? Ni vizuri kujuana. Najua sisi Waislamu tunasalimianaga asalamu alaikum.
Oh. Nijibu salamu zako.
Unaweza jibu ukitaka kama unajua.
Asalamu alaikum. Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Haya, na kwenyu kule kanisani mnafundishwa msalimiane namna gani?
Hmm?
Kule kanisani mnafundishwa msalimiane namna gani? Kwa mfano umepata Mkristo mwenzako unamsalimiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeandikwa wapi?
Hmm?
Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni salamu, sijui mahali maandiko, lakini tunafunza
Oh, ni salamu tu za kimtaani.
si za kimtaani, za
Kwa sababu hakuna pahali zimeandikwa hizo.
Kikristo.
Zetu zimeandikwa.
Hata hiyo haikuwa topic, ilikuwa niulize.
Na ndio nilikuwa nakujaribu sasa na kuchanua leo. Hiyo salamu za Bwana Yesu asifiwe, Mungu asifiwe, hamna katika kitabu chochote. Hamna kabisa. Salamu ziko zile Yesu alifundisha, ndio mnafaa mfuate nyinyi. Nyinyi mlizikataa salamu za Yesu, sisi tukachukua sisi Waislamu. Ndio nikakwambia kila kitu ni yetu. Sababu nyinyi maneno mafundisho ya Yesu yote mmeikataa. Yesu alifundisha namna gani? Usome hiyo alafu uulize swali. Msomee hiyo moja. 2:20:19 kitabu cha Yohana. Nitakusomea andiko mbili za salamu. Hata malaika anasalimiana na hizo salamu, malaika ndani ya Biblia. Salamu hizo.
Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. Ehe.
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasemaje Yesu? Amani iwe kwenyu. Ndio unasikia tukisema asalamu wa alaikum. Kwa kizungu peace be upon you. Kwa lugha ya mama yangu ya Kikuyu, thayu wa Ngai ogea mwenawe. Hiyo ndio salamu hizo. Hata Danieli 6:19. Hiyo ndio salamu. Lakini kusema ati Bwana Yesu asifiwe, hakuna wa kitabu yoyote, hata hakuna pale imeandikwa. Hiyo ni salamu za mtaani. Hizo ni za mtaani, watu wametunga. 16. 6:19. Danieli.
6:19 Danieli inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuleta.
Tulia, tulia, tulia. Nimefikiri memory imetoka kidogo. Hiyo haya tutaisoma kesho. Haya, kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Daniel.
Danieli. Asante sana. Danieli, maswali najua mnakuwa na mingi. Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu? Ngoja kidogo. Kwa majina unaitwa Danieli.
Naitwa Daniel.
Danieli, swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nilikuwa nataka kuuliza katika dini ya Kiislamu Muhammad ni nani?
Naam. Yes. Katika dini ya Uislamu Muhammad ni nani? Haya, 48:29 kitabu cha Quran. Chapter 48:29.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu.
Alikuja kama nani duniani?
Alikuja kama nani? 33:40. Swali yako mzuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Aha. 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 Yaani Muhammad amekuja kufunga chapter duniani. Ndio the last prophet katika dunia. Na hakuna mwingine atakayekuja, na mpaka kutoka wakati alipokuja katika karne ya 6 mpaka wakati hii sasa tuko 1446, miaka 1446 hakujawahi kuja mtume mwingine duniani. Ndio ujue maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, yeye ndio nabii wa mwisho na hii generation yote tangu wakati ya Muhammad, hii generation yake yote.
Huyo Muhammad alizaliwa ama hakuzaliwa?
Muhammad alizaliwa kama vile wewe na mimi tulizaliwa.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Amina. Mama yake anaitwa Amina.
Baba yake Abdullah,
Baba yake anaitwa Abdullah.
So Muhammad alikuwa mwanadamu?
babu yake Abdul Muttalib.
Alikuwa mwanadamu. Kwani wewe unafikiria alikuwa nani wewe ukifikiria kwa fikira yako yani?
So
Wewe kwa fikira yako unafikiri alikuwa nani?
Dini ya Kikristo pia sisi Yesu alikuja kama mtume.
Kama mtume. Kwa hivyo umekubali Yesu ni mtume.
Na alizaliwa na Bikira Mariamu.
Endelea. Kufanya nini? Si umeniuliza hata Muhammad alikuja kufanya nini?
Kuwakomboa waliopotea.
Akina nani wao waliopotea?
Sisi.
Wao wamepotea?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, una hakika umepotea?
Mimi nimepotea kwa sababu ninazo dhambi.
Umepotea. Una dhambi eh?
Yeah.
Hebu nimuulize Yesu. Haya maneno ndugu yangu, kaka yangu hapa anasema ni kweli Longo anasema Yesu alikuja kumkomboa yeye kwa sababu yeye ako na dhambi na yeye amepotea. Sawa? Haya, hebu tuangalie 19:10 Luka.
Oh, 19:10 Luka mtakatifu inasema kwenye kuandika, kwa kuwa mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kumbe Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Potea. Kile kilicho
Na wewe umesema umepotea.
Yeah.
15:24 Mathayo. Na tuone huyo hawa walikuwa wanakuja kutafuta ambaye na kuwakomboa waliopotea ni akina nani?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasemaje? Kumbe wale ambao walikuwa wamepotea ni wana wa kina nani?
Israeli.
Ndio alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea ambaye ni wana wa nini?
Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Yeah.
Wapi wewe ni Mwisraeli? Kipande yako imeandikwa Israeli.
Dunia inawakilishwa kama Israeli.
Wapi dunia inawakilishwa katika Israeli? Kwa maandiko ama kwa propaganda? Kwa maandiko gani? Naomba tu. Maandiko iko hapa, hata hakuna wasiwasi, iko hapa tu. Natoa tu tunasoma. Naona hawa watu wanataka kuona ushahidi. Watu wa hapa wanapendaka sana ushahidi sana. Wapi dunia ni Israeli?
Hata hiyo maandiko umeshaisoma tayari.
Wapi?
Iko wapi?
Kitabu cha kwanza chenye umesomea wewe jamaa kilikuwa gani?
Hiyo wachana huyo moyo mtu, wewe alikuwa ni mambo yake na amemaliza mambo yake. Anasema narudi kesho. Sasa wewe uko na yako. Wapi dunia ni Israeli? Sababu nikiangalia map, hebu angalia map hapo nyuma.
Sababu yule jamaa amesema maandiko
Ulimwengu wakati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Sinaona kuna Kenya hapo.
Hapa Kenya hakuna. Hapa ni Israeli tunaona tu na Iraki na Irani na wapi huko. Na hapa ni Turki, hapa ni Turkey na hapa ni upande wa Egypt. Hiyo ni ulimwengu wa wakati wa Agano la Kale, ulimwengu wakati wa Agano Jipya. Map watu wa Biblia wameweka mpaka map. Mataifa wa Israeli. Unaona? Wewe uko hapo, hata Kenya hakuna.
Kenya.
Si ni dunia, Kenya bado iko dunia.
Iko dunia sawa, tunakataa, lakini wapi?
Iko Israeli.
Wapi? Israeli ni nchi tofauti. Ni nchi moja tu, si mbili.
Kwa sababu hadi hapo wameandika nchi takatifu ya Israeli. Kenya haiwezi wekwa kwa sababu iko ndani ya dunia.
Kwani dunia ni nini? What is dunia? Wewe ulienda shule?
Yeah.
Dunia ni nini? What is the world?
Dunia ni ulimwengu.
Una nini hiyo ulimwengu? Una nchi ngapi?
Vilivyo hai na
Una nchi ngapi dunia? Uko na nchi ngapi?
Siwezi jua nchi zote za dunia.
Kwa hivyo dunia ni nchi nyingi.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Unajua kila soko ikosi mwenda wazimu. Unasikia kila soko ikosi mwenda wazimu. Ati?
Yeah, dunia iko na nchi mingi.
Kuna nchi mingi. Na hii ni Israeli. Hiyo ni nchi kando peke yake. Ngoja kidogo nikuulize hivi. Rais wa Kenya ndio rais wa Tanzania?
Hapana.
Rais wa Sudan ndio rais wa Burkina Faso?
Hapana.
Rais wa Nigeria ndio wa South Africa? Kwa hivyo kila nchi iko na utawala na sheria za kila watu wako na sheria zake na nini. Usindandie meli ya kitu ya watu ambayo wewe umo na hapo ndani, usijiweke pale, utazama bure. Swali lingine unaye?
Hebu nieleze, tulikuwa kwa huyu Muhammad. I think tulikuwa tumefika alikuja kama nani? Eh?
Tumesoma hiyo.
Hebu rudia hapo mahali. Rudia hapo mahali alikuja kama nani?
33:40.
Tuendelee.
Wewe uliza kitu Kama unataka kujua, kama kujifunza kile ambaye hujui.
Si ndio tunauliza kufunzana.
Haya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Ndio hiyo.
Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na mwisho, the last. Hakuna mwingine anayekuja duniani. Tangu aondoke miaka 1446 imekwisha na hakujai kutokea mtume mwingine. Ndio ujue maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Zamani manabii walikuwa wanaachana na miaka 500, miaka 600, miaka 200, miaka 300.
Ya sita.
Saa hii amemaliza 1446 years. Hakujai patikana mwingine. Wacha hawa wanaekaga huko fake fake, hawa wanaekaga, mtu anajiita prophet. Mtu anasema aliota usiku yeye na bibi yake ati hawa ni prophet. Hiyo ni kutafuta chakula.
So babake umesema wa kwanza nimekuuliza babake anaitwa nani?
Babake anaitwa Abdullahi. Anaitwa Abdullahi.
Abdullahi
Mamake anaitwa Amina. Babu yake anaitwa Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib.
Ukoo wake unaitwa Banu Hashim.
So huyu Muhammad ana wazazi wake, bali pia ni mtume. Alitumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. So pia Yesu anao wazazi, lakini
Ngoja kidogo. Haya, sawa sawa. Haya. Wazazi wa Yesu ni akina nani na nani?
Mariamu na Yosefu.
Mariamu na Yosefu. Babu yake. Sisi tumekutajia mpaka babu. Babu wa Yesu.
Siwezi jua yote, lakini siwezi jua kila kitu, eh?
Oh. Na mama ya Mariamu anaitwaje? Mama Mariamu yule alimzaa Yesu.
Yeah.
Mama yake anaitwaje?
Si ni Mariamu.
Mama ya Mariamu anaitwaje? Kwani Mariamu wako na mama yake?
Nakwambia siwezi jua kila kitu, lakini
Oh.
Anaitwa Hana. Nyinyi elimu hiyo hamna.
Hiyo hamuna hiyo. Hiyo ndio.
Ndio mimi naenda kusoma zaidi nijue yote.
Unatakana usome wakati unauliza kitu unakuwa na evidence, angalau unapatia watu evidence kidogo.
Ndio nitakuja kusoma nielewe.
Haya, hata wacha hata kidogo, hata wacha hata hiyo. Mariamu alikuwa na baba yake.
Alikuwa na baba.
Baba ya Mariamu alikuwa anaitwaje?
Ndio maana nimekuambia
Hamuna habari kabisa.
naenda kusoma nijue.
Nenda usome kesho uniletee hiyo. Haya, swali lingine uko naye? Na mimi niko sababu mimi pia niko na maneno matatu, maswali matatu.
Nitajie katika Biblia tunajua malaika wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunaye Gabrieli, tunaye Antoni, tunaye Mikaeli.
Ate Antoni. Kuna malaika anaitwa Antoni? Hebu nitolee kwa Biblia.
Anaishi wapi huyo?
Mimi sijaisikia hiyo malaika. Jamani mwenyewe msikia malaika anaitwa Antoni. Hebu nitolee hiyo Antoni.
Kuna
Anapatikana kitabu gani?
Anapatikana kwa kitabu gani?
Antoni, ngoja.
Utasoma tu.
Kunaye Mikaeli, Antoni, Gabrieli.
Antoni anapatikana wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nipe.
Swali langu limekuwa ni katika dini ya Kiislamu mnitajie malaika katika Qurani.
Kwa malaika utakutajia, lakini kwanza tunataka kuona ushahidi. Ngoja kidogo, huwezi toa kitu, ngoja kidogo.
Kwani ulize swali?
Swali umeuliza, lakini huwezi kutuambia kitu na hujafahamisha watu.
Hiyo nitakuja kuwafahamisha kesho.
Basi kama hiyo ni ya kufahamisha kesho, hata sisi tutakueleza kesho.
Haya.
Hata hii yetu tutakueleza kesho.
Haya. Nyinyi mnielezee.
Mimi nitakueleza kesho kwa sababu umesema wewe huna ushahidi katika Biblia, unataja watu tu, hata hatujui kama ni malaika, hatujui kama ni majini ama hatujui kama ni kina nani.
Haya. Ilikuwa niulize, si ndio?
Huyo Antoni nikadhani ni mzee wa nyumba.
Ilikuwa niulize swali, si ndio? So swali langu nimemaliza hivi.
Hiyo ya malaika tunaweka pending kwa sababu huna ushahidi yoyote. Wewe unasema kuna malaika anaitwa Antoni. Sijui kama kuna kesho tuletee na chapter kuna malaika anaitwa Antoni na yule mwingine sijui anaitwa nani.
Haya, nitawaletea chapter kesho.
Haya, kuna mambo mengine.
Amjibu hiyo yenu.
Hiyo malaika tuache. Hiyo malaika tuache.
Wewe si umesema huna.
Wewe unasema huna.
Yangu na
Ya malaika tutaongea yote, tutacombine yako na yako. Ukifanya research yako usiku, ukilete kesho, tuna combine yote, tunaongelea sasa zote pamoja.
Wewe umesema huna data.
Na.
Umesema huna data wewe.
Swali imeisha ama nikuulize zangu? Na mimi niko na maswali yangu ujue. Nikuulize swali. Wewe unamfuata Yesu ama unamfuata Muhammad? Unamfuata Yesu ama Muhammad? Wewe unamfuata Yesu ama unamfuata Muhammad? Katika manabii unamfuata nani? Unamfuata Yesu ama unamfuata Muhammad?
Waislamu wanafuata Muhammad.
Wewe.
Sikuulizi wewe Waislamu, wewe unafuata nabii yupi?
Wewe.
Yesu.
Unafuata Yesu. Huyu Yesu alikuwa anaenda kanisani ama msikitini?
Kanisani.
Kanisani. Haya, mpatie Biblia nitolee hiyo.
Hiyo kanisa ndio nataka kujua Yesu aliingia gani? Kwa sababu ziko nyingi tu. Yake alikuwa gani? Aliingia kanisa gani Yesu? Alikuwa Anglican, alikuwa Katoliki?
So nataka niwaambie mahali
Utuambie, ututolee tu maandishi tukasome nyumbani hata sisi.
Si wewe ndio umeuliza swali?
Nataka jibu kwa kutoka kwako.
Sasa wewe hiyo swali lenye umeuliza, sasa ndio ulifaa ujue.
Wewe si unamfuata Yesu?
Yeah.
Alikuwa anaenda swali tena very simple. Yesu alikuwa anaenda kanisani ama msikitini? Simple. Kaswali kadogo tu hata mtoto mdogo anaweza jibu. Kwa sababu
katika Biblia angeandika Yesu anaenda msikiti.
Wewe ndio unawaambia, unawasemea wao.
Juu hakuna vile angeandika kwa Biblia Yesu alikuwa anaenda msikiti, alikuwa anaenda kanisani.
Ndio naomba andiko tu kwa unyenyekevu tu.
Kwa sababu kuna kitambo kabisa jina kanisa lilikuwa linatajwa kama sinagogi. Yo, alikuwa anaenda sinagogi.
Oh, alikuwa anaenda sinagogi.
Yeah.
Oh, tusome. Sasa wacha nikupe andiko sasa. Kumbe unaelewa. Kumbe umeelewa ni kujia ni kwa umejificha kwa shamba ya njugu. Lakini sasa umetoa shingo. Haya, ile 14 14 ruka.
Mgongo kumbe unaonekana. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu alikuwa kila siku ya Sabato ako wapi?
Sinagogi.
Kwa sinagogi. Sisi unajua Waislamu, Biblia hizi ni kupewa tumepewa. Eh? Kwanza watu wa Jehovah Witness walikuwa wanazunguka nyumba huko, wanaingia mpaka nyumba ya Waislamu, wanakuja wanahubiria Waislamu hapo, wanawacha kitabu wanaenda. Wanafanyaga hivyo na tu pamphlet wanapeanaga. Eh? Hii si sisi, sio sisi tumeandika, yetu ni hii Korani iko hapa. Waandishi wa Biblia, ukiona wewe sinagogi umesema ni nini?
Sinagogi ilikuwa inaakilishwa kama kanisa.
Mimi sijui ni nini, lakini wacha niulize waandishi wa Biblia kwa sababu walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu waweze kutuambia ni nini. Naomba usome mwenyewe hapo nyuma ya Biblia, maelezo ya maneno.
Namba 4 hiyo.
Soma, ni wameandika waandishi wa Biblia, sio sisi.
Yenye rangi.
Sinagogi Msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kumbe waandishi wa Biblia waliotafsiri Biblia kutoka King James Version 1952 wakaweka kwa lugha ya Kiswahili ambayo tuna understand mimi na wewe. Wamesema ukiona neno sinagogi isikusumbue, ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walikuwa wanaenda wapi?
Msikiti.
Na Yesu alikuwa Myahudi,
Myahudi.
na yeye alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Na wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani?
Islam.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe unaendaga wapi?
Sinagogi.
Sinagogi gani?
Kanisani.
Biblia imesema sinagogi ni kanisa au imesema ni msikiti?
Sisi wa Kristo
Nauliza hivi, si wewe vile unafikiria na fikira zako. Biblia imesema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Umekubali ama umekataa? Nione Mkristo wa kwanza kukataa Biblia.
Sijakataa Biblia.
Imesema ukiona neno sinagogi isikusumbue, ujue ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Na tumeona wale wanaenda msikitini ni Waislamu, sio? Na Yesu alikuwa anaenda msikiti. Kwa hivyo Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Myahudi.
Huyo Myahudi alikuwa anaenda kuabudu wapi?
Alikuwa anaenda sinagogi,
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na watu wa msikiti wanaitwaje? Watu wa msikiti wanaitwaje?
Waislamu.
Na Yesu alienda msikitini, utamuitaje?
Yesu alitajwa akienda msikiti kweli?
Sio, si ni kitabu hiki kiko hapa mbele yako.
Sasa tumesoma.
Na wewe ndio umesoma tena.
Tumesoma sasa.
Na wewe umesoma. Kwani?
Tusomee Yesu alienda msikiti.
Narudia tena, soma, soma. Soma hapo juu.
Achana na hii. Achana na hii. Ile yenye umesoma yako.
Si tunaelezwa neno sinagogi. Wewe sinagogi umesema ni nini? Umesema ni nini?
Hii ilikuwa inawakilisha kanisa.
Wewe umesema ni kanisa, sawa? Lakini waandishi wa Biblia wakakuweka X.
Hata kama ukikuwa klasi ungewekewa X ya kwamba umeanguka. Wakasema ukiona neno sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Tena haikuwa moja, sinagogi zilikuwa nyingi, kila watu walikuwa na msikiti yao. 6:9 Matendo ya Mitume. Sikia. Misikiti haikuwa moja. Unafikiri ile ya Yerusalemu peke yake? Hata huko nje, huko mbali mbali na Yerusalemu ilikuwa iko. Na saa hii ile msikiti Yesu alikuwa anaabudia pale Yerusalemu mpaka hii iko saa hii, mpaka saa hii. Inaitwa Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iko pale Yerusalemu mpaka saa hii. Hiyo ni, na ile ukuta unaonaga Wayahudi wakifanya namna hii, wakiomba wakifanya namna hii, hiyo ukuta iko ni ukuta wa msikiti huo.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Angalia, kuna kabila kama makabila wengine walikuwa na sinagogi zao. Wao ni Mahuru walikuwa na sinagogi yao, na wengine nani?
na la Wakirene
Na Wakirene walikuwa na sinagogi yao.
na la Iskandaria
Iskandari walikuwa na sinagogi yao.
na wale wa Kilikia na wa Asia.
Na wale Wakilikia. Unasikia? Misikiti ilikuwa mingi. Kila kabila walikuwa na sinagogi yao, msikiti yao. Kwa hivyo wewe enda fuata Yesu pale anaenda. Kama hutaki kufuata, basi ni shauri yako, mimi siwezi kukulazimisha kwa sababu sisi Waislamu tumekatazwa kulazimisha mtu kuingia katika dini. Wewe umesoma Biblia kweli?
Biblia?
Umesoma?
Yeah.
Na mbona inakuchanganya hivi?
Haijanichanganya.
Inakuchanganya kwa sababu wewe huelewi mambo mengi. Tena Biblia kuna kitu imeniambia. Ameniambia ni ukija hapa nikupe zawadi. Biblia inaniambia ukija hapa nikupe zawadi. Unaonaje?
Zawadi.
Ndio imeniambia. 3:11 Luka. Ndio zawadi hiyo. Nataka nikupe uende naye nyumbani.
Nipe hiyo zawadi.
Zawadi ndio hiyo. Sio mimi, ni Biblia inakupatia.
Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawajibu akawaambia. Unajua kanzu ni nini?
Mavazi
Mavazi gani?
ya Kiislamu. Ya Kiislamu.
Biblia inasema ukiwa mimi nikiwa na kanzu mbili, nimpatie ule hana nini?
Kanzu.
Wewe una kanzu? Wewe una kanzu?
Sina kanzu.
Na Biblia inasema kama niko na mbili, nimpatie ule ambaye ha?
Hana kanzu.
Kwa hivyo inatakana mimi nikupe nini?
Kanzu
Nikupa kanzu ukivaa utafanana na nani?
Muislamu.
Watu wakikuona kule mtaani watajua umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani? Sio mimi, ni kitabu chako. Ni kitabu chako, sio mimi.
Lakini
Tena Biblia sikiza sasa vile inaniambia. Sisi kuna wale viongozi wenyu wanaitwaje? Viongozi wenyu kule kanisani wanaitwaje?
kiongozi si pastors.
Pastors, eh? Sisi viongozi wetu wanaitwa kadhi. Wanaitwa nini?
Kadhi.
Kadhi. Unasikia kadhi mkuu wa Kenya. Ama usikia mambo kama hiyo? Kama ule tumezika juzi marehemu ndugu yetu, Mungu ampe janna. Tumemzika juzi pale Mombasa. Aliaga dunia, Mwenyezi Mungu amrehemu na amfungulie milango ya pepo na aende katika janna. Akakunywe supu kule, akutane kule na manabii wengine. Unaona? Sasa sisi viongozi wetu wanaitwa kadhi na mashehe. Unasikia shehe? Shehe ni mtu wa dini gani? Shehe wa Kiislamu, Nyakati wa Pili 1:2.
Islamu.
Wewe unafaa ufuate shehe. Si pasta, shehe. Biblia inasema ufuate shehe. 1:2 Nyakati wa Pili.
1:2 nasema Suleimani
Suleimani, Suleimani nabii yule wa zamani yule mtoto wa Nabii Daudi.
akasema na Israeli wote
Akasema na wana wa Israeli wote pamoja.
na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe
Na waamuzi. Na hebu sikiza, hebu kila nini?
Shehe.
Imeandikwa haijaandikwa? Angalia vizuri, angalia jina kama iko.
Shehe.
Na kila shehe.
wa Israeli wote.
Kumbe Waisraeli viongozi wao walikuwa wanaitwaje?
Shehe.
Na shehe ni mtu wa dini gani?
Kiislamu.
Kumbe hii Biblia bado inakusindilia uwe nani? Lakini wewe unakataa. Lakini wewe unafanyaje? 7:24 Mathayo.
Hey.
Mimi sio mimi sijaandika, tumesaliwa tukazipata. Kwa hivyo kama usomaji, sasa wacha nikusomee leo. 7:24 Mathayo.
7:24 nasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Yesu anasema ukisikia maneno yake na kufuata maneno yake vile anasema,
atafananishwa na mtu mwenye akili,
yaani Yesu anasema ukisikia maneno yake na kufuata maneno yake utakuwa ni mtu mwenye akili, yaani wazungu wanasema brain. Endelea.
na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Aha. Yesu amesema vitu ngapi? Mbili. Ukisikia maneno yake na kufuata vile anasema unakuwa mtu mwenye nini? Akili, sawa? Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Mpumbavu.
Sasa katika umpumbavu na akili unataka gani?
Akili.
Akili ni kumfuata Yesu wapi? Akili ni kumfuata Yesu msikiti?
Atamfuata Yesu msikitini?
Kwani Biblia zinasema Yesu alikuwa anaenda msikitini?
Au umesomaje wewe?
Ni ukweli
Imesema ukivaa kanzu unaenda wapi?
msikitini. Hebu niulize swali.
Uliza swali.
Hii kanzu kumaanisha wale wote ukiingia msikitini lazima uvae kanzu
Si lazima uwe na kanzu, lakini kanzu ni nguo ya heshima. Ni nguo ya heshima. Walawi 16:4. Sikia kitabu yako vile nasema. Kanzu ni nguo ya heshima. Wewe unataka kuniambia unaweza kuona mtu na hii kanzu kwa baa? Anasema lete kama tulivyo. Anaitia Tusker.
Leta baridi hapa.
Lete baridi au nyingine moto. Unaweza kuona mtu na hii kanzu kwa baa anaitisha pombe? Umeshaiona? Kanzu ni mavazi ya heshima baba. Sikia vile unasemekana.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Unasikia tena inaitwa ni kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Suruali ni hii, angalia. Naona hii nimevaa nini? Hii ni suruali. Suruali ya kitani eh? Yaani suruali kama hii iko pia iko na Yusufu, hii iko na Yusufu. Endelea.
atafungwa ule mshipi wa kitani.
Mshipi ndio huu nimevaa, siwezi toa saa hii, watoto wajalala.
Ile suruali.
Bado mapema. Iko hapa mshipi, nafikiri unaiona eh? Endelea.
Atakuwa na, anaendelea kusema atavaa ile kofia kitani.
Kofia kama hii na hii iko na shehe. Ndio naona hata akienda kotini hatutoagi sisi kofia. Kwa sababu ni vitu za heshima. Ni vitu za dini. Lakini wewe ukienda na ile yangu, unajua ile mnavaga hivi, na ile mnavaga hivi, Mungu asinione. Ile mnavaga hivi, Mungu asinione. Hiyo kapelo lazima utatoa. Lakini hii utoi, endelea.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Unasikia hiyo vitu, kanzu, kofia, mshipi, suruali ni mavazi matakatifu, sawa?
takatifu.
Kwa hivyo kuanzia leo nataka uvae nini? Wakati unaenda kuabudu,
Kanzu.
uko tayari kuvaa?
Hata pia sisi viongozi wa dini wanavaa kanzu
Nini gani?
ya Kikristo.
Hawavai, sio wote wanavaa. Tena yenyu iko na msalaba.
Viongozi wenu wanavaa gauni.
Hiyo ni gauni bwana wanavaa, si kanzu.
Ni kanzu.
Hawa viongozi wenu wanaitwaje? Wanaitwaje hawa viongozi wenu?
Kuna madikon
Deacon. Wewe ni Catholic ama ni gani? Yako ni gani?
SK.
ACK, Anglican Church of Kenya. Headquarter iko kule London, UK, si ndio?
Canterbury.
Canterbury, kunaitwa Canterbury. Okay. Haya, una swali lingine? Ama nichukue eh?
Acha ndauliza kesho.
Nitauliza kesho. Uende ujipange vizuri, kesho ukuje. Na ukuje umejipanga vizuri. Sawa. Kile hujui ukuje tutaongea. Hapa uko free kuuliza swali yoyote. Naam. Nafikiri mimi najulikana. Mimi ni Hassan na wewe baba?
Naitwa Daudi.
Daudi. Ah, ijika swali lako.
Sasa mimi swali yangu ni moja tu, nauliza hivi, Waislamu wanaenda msikitini, si ndio?
Yes. Yes. Kabisa.
Na Yesu alikuwa Muislamu.
Kabisa tena 1 billion times. Alikuwa Muislamu tena kamili.
Hiyo billion times ni yako.
Ah, wacha iwe ni yangu.
Hakuna mahali imesema ni billion times.
Haya.
Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu na Waislamu wanaenda msikitini, wapi Yesu alienda msikitini?
Si Jerusalem.
Katika hiyo andiko yako.
Si Jerusalem.
Mimi nataka maandiko katika kutoka Qur'an.
Eh?
Kwa kitabu ya Mtume Muhammad.
Kuna vitabu, kuna hadithi inaeleza vile alikuwa anaingia kwa msikiti, alikuwa anaenda.
Si hadithi, hadithi.
Sasa wewe utatoa kwa vitabu zetu, zile ni vitabu zetu na zimesema.
Sasa imesema wapi katika maandiko?
Haya, mimi nasema Yesu alikuwa anaenda msikiti na ile msikiti alikuwa anaenda mpaka leo huko, sio kitu kinaongewa, iko dunia mzima wanaona. Inaitwa Masjid Aqsa, iko pale Jerusalem mpaka wa leo iko. Sasa wewe si tumesoma hapa sasa kwa Biblia sasa hii.
Mimi nimekuja vizuri, sitaki hivyo alafu kwa Qur'ani.
Ngoja, andiko, nataka andiko. Lete, lete, lete tu. Ngoja kwanza tuanze na hii yako. Kwa nini hutaki yako isomwe? Wewe unataka Wakristo wajue.
Mimi sio ukisomea.
Sasa wewe unataka kuficha ukweli. Ndio hiyo tabia yenu. Haya, sasa wacha tusome sasa.
Sasa Biblia ni ya mimi.
Waacha tusome. Wakristo wengine watafaidika. Kama wewe hutaki, wengine watafaidika. Hiyo ndio mnafichaga ukweli, ndio watu wasijue.
Kweli gani na hakuna
Haya, ngoja kidogo. Sisi tunasema Yesu alikuwa Muislamu na hiyo iko, hata hakuna haja kushinda hata mambo mingi. Hiyo alikuwa nini?
kwa andiko gani?
Na msikiti iko. Soma.
Kwa andiko gani?
Nitatoa andiko kwa Korani.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Huo Yesu alikuwa anafundisha wapi? Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Sinagogi.
Habari sinagogi ni nini kwa mujibu wa Biblia?
Mimi nimesema nataka katika Qur'ani.
Nauliza sinagogi ni nini kwa mujibu wa Biblia? Wewe unataka kuficha watu wengine, unataka wajue ukweli.
Sawa, kwa mujibu wa Biblia hakuna andiko ama aya inaelezea sinagogi ni nini.
Ni nini? Oh, kwa hivyo wale unataka kukanusha wale watu walikuwa wanaandika Biblia alikuwa hajielewi.
Kama walikuwa wanaandika wajielewi, unipatie ni kitabu gani na aya gani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hebu fungua nyuma ya Biblia.
Si nyuma, enda katika
Mimi siko. Sasa kwa nini mimi sikuandika jameni?
mlango si hivyo.
Mbona unakataa?
Kama huyo ni nani sasa?
Kwani ngoja kidogo, nauliza hivi. Kwani kwa hiyo wale waliandika hii kitabu wako wanaelewa?
Anaitwa mtume mnani aliandika
Nauliza, kwa hivyo hii Biblia iliandikwa na nani? Ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu tu.
kitabu gani ndio
Hapana, unataka kuhepa na mimi sitakubali.
Biblia iko na vitabu 96.
Nakuuliza, mwandishi alikuwa ni nani? Alikuwa ameandika, wale wameandika kitabu ni akina nani?
Si mnasema waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Acha nikuulize swali na kuuliza rahisi.
Jibu swali kidogo tu na watu wanataka kusikiza hawa. Hata wanakushangaa. Hii kitabu imeandikwa na kina nani?
Nipatie Timotheo.
Imeandikwa na kina nani?
Timotheo wa pili 3.
Imetoka lini tena?
Timotheo wa pili umefika?
Au muulize mchungaji.
Ngapi?
Anzia 15 hadi 16 hapo.
Timotheo mangapi wa kwanza?
Wa pili ni wapi?
Ngapi?
Si nimemwambia Timotheo wa pili.
Wa pili ngapi? 3:15 soma. Ndio anasema 5:16.
3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Ndio.
Nimeisha. Siendelee.
Endelea.
Oh. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Aha.
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema.
Ndio.
Kuanzia 15 hapo.
Zia 15.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Dakika mbili eh? Sio hiyo unataka. Ndio.
Au muulize pasta.
Sio hiyo. Wewe nenda ulize pastor atakusaidia.
Si pastor, swali ni kwamba mimi
Swali na kujibu. Lete Korani hii hapa nimalizie. Korani ya 42:13.
Mchungaji.
huwezi, kama huwezi jibu hiyo swali kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Muhammad anaambiwa na Mungu, tumekupa sheria ya dini ile ile tulipatia Nabii Nuhu. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammad
Na wewe Muhammad, hiyo dini ya Nuhu ndio tumekufunulia wewe.
na tuliowahusia Ibrahimu
Na Ibrahimu alikuwa dini hiyo hiyo.
Na Musa
Na Musa alikuwa dini hiyo hiyo Na Isa ambaye ni Yesu.
na Isa.
Kwa hivyo hao wote Muhammad, Nuhu, Ibrahim, Musa na Yesu, dini yao ngapi? Kwa mujibu wa Korani.
Ulisikia swali yangu? Ulisikia swali yangu?
Unajua sasa Ngoja kidogo.
Si nimeuliza, sijauliza.
Korani haiandikwa, ngoja kidogo. Korani haiandikwa vile unavyotaka wewe. Maandiko yote ya kusomwa haiandikwa kulingana na vile mimi nataka swali hiyo ikuje.
Swali inaulizwa venye mtu anajua ama venye Qurani inataka.
Si Korani imesema? Imeshasema hao wote walikuwa na nimekuuliza hivi, nimekuambia hivi.
Sasa swali venye
Korani inasema Muhammad, Yesu, Musa, Ibrahimu na Nuhu, dini yao ilikuwa ngapi?
Yesu, Ndivyo. Ni moja.
Dini gani hiyo? 22 78.
Sijauliza hivyo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, tuelezee. Kuna mwingine anafaidika.
Niacha faidike lakini hujanijibu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na ipigieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Kumbe hii dini ya Kiislamu ndio mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
Kumbe jina dini Uislamu imetoka kwa nani?
Simesomwa hapo.
Imesomwa hapo.
Mwambie arudie.
Hey. Anyway, kuna mtu akona swali? Wachukue swali lingine moja.
Hujanijibu swali yangu.
Kesho. Kuna mwingine akona swali? Naweza? Hakuna?